Wanasiasa wazuri katika nchi hii ambao ukifuatilia zaidi utakuta wamefanya kazi nzuri bila kuwabagua kwa vyama vyao, umoja wao na mshikamano katika taifa letu. Wiki hii nimetangaza semina itakayohusiana na ukombozi na uimarisho wa mifupa ya binadamu, kwa maana ya mifupa ya Yesu Kristo alipofikia hatua ya kuuawa, kuna wanajeshi walituma kwa ajili ya kwenda kumvunja mifupa Yesu. Wakavunja mtu wa kwanza aliyekuwa anasulubiwa na Yesu na mtu wa pili, lakini walipofika kwa Yesu wakakuta Yesu ameshakufa. Ilikuwa ni andiko litimie kwamba hata mifupa yake haitavunjwa. Ndugu zangu, kufa mapema sio kitu cha kushukuru na sio kitu cha baraka. Ukijaribu kuangalia mifupa ya viongozi wetu wa taifa la Tanzania, unaweza kuona ni mifupa ipi ambayo iko very strong bila kuingia kwenye mambo ya siasa hii na nini. Ukiangalia tu mifupa ya mzee wetu Mwinyi ni mifupa imara. Mpaka sasa hivi leo mzee Mwinyi anatoa hotuba. Ukimwangalia mzee Jakaya Mrisho Kikwete, mifupa yake ni imara, ni mifupa ya kuigwa. Angalia mzee Kinana, ni watu ambao wametumikia taifa hili kwa muda mrefu, mifupa yao bado iko imara. Angalia hata wanasiasa hawa, mzee wetu Mbowe kaka yangu, mifupa yake iko imara, anakubaliana siku zote na matukio. Mifupa ya kina Tundu Lissu, hata mifupa ya mzee mdogo wangu Makonda, ni vijana wanaoibukia kutumikia taifa kwa upendo na kwa nguvu kubwa. Kwa nini nazungumzia mifupa? Uchawi upo. Ukirogwa mifupa utakuwa unafanya kila kitu kinayeyuka hapa duniani. Ukirogwa uchawi wa mifupa, kule kijijini, mimi ni mzaliwa wa Mwanza, kule kijijini mtu anaweza kuzikwa leo usiku, kesho asubuhi mnaamka mnakuta kaburi liko mdomo liko wazi. Wanamfahamu huyu mtu aliyemfukua alikuwa na nguvu kiasi gani katika kijiji, wanakwenda kumzika kwenye mashamba yao kuhakikisha wanajiconnect na mifupa ile. Elisha katika Biblia, Yusufu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 25, Yusufu aliagiza mifupa yake wana wa Israeli wasiisahau, waichukue na kuifukua kuitoa kaburini. Yoshua 24 mstari wa 32, Mungu akikudharau, Biblia inasema Mungu pia alimtumia mtumishi wake Mungu kuzungumzia mifupa ya Yusufu. Kote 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 anazungumzia mifupa ihamishwe. Lakini pia katika kitabu cha Zaburi, Mungu akikudharau anatawanya mifupa yako, viungo vyote vinakosa ushirikiano. Unaweza ukagongwa na bajaji, bodaboda, ukapoteza mwelekeo kwa sababu ya hii. Yani watu wanatengeneza uchawi wa kukuruga mifupa, alafu nashangaa bajaji inakupitia. Juzi nilikuwa Arusha, nimekuta mtu anasimama anafanya majanga maeneo, ukipita Sanawari hapo mbele, mtu amekaa barabarani, kamwambia dereva wangu punguza mwendo tusije tukapata matatizo hapa. Uchawi wa mifupa upo. Na wiki hii siku ya Alhamisi tunapoanza semina yetu ya Christmas kuelekea sikukuu ya Christmas, tutakuwa na ukombozi na uimarishaji wa mifupa. Katika Zaburi Daudi anasema Mungu akikudharau anatawanya mifupa yako, sura 53 mstari wa 5. Mungu akikudharau anatawanya mifupa yako. Yaani watu wanakuona unatembea lakini mifupa imeshapotezwa kwenye ushirikiano, nyonga zinahama. Unatembea huku na unakuwa kama vile gari ambayo imekata sunbelt. Lakini habari njema katika kitabu cha Mithali 15 mstari wa 30, habari njema hunenepesha mifupa. Katika kipindi hiki cha mwezi wa 12 tunapoelekea sikukuu ya Krismasi, jitahidi kupunguza maadui. Punguza maadui, ongeza marafiki. Habari njema inanenepesha mifupa. Ukiwa na maadui wengi zaidi, unavyozidi kupigwa maneno, wewe mshirikina, wewe mchawi, wewe jambazi, wewe mwizi, usitafute umaarufu kwa kudhihakiwa na kunyanya, na kutukanwa na watu. Maneno ya watu sio mazuri. Habari njema inanenepesha mifupa, mifupa yako inakuwa strong. Lakini habari mbaya inazidi kukondesha mifupa. Unaweza ukadondoka barabarani kwa sababu ya maneno kama hayo. Lakini pia mifupa Ndiyo jumla ya utu wako. Mifupa yako ikikonda huwezi kufanya lolote. Mungu akisambaratisha mifupa yako huwezi kuhimili mapambano ya maisha. Mfupa inapokea neno la Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo 3:7, pia ukisoma katika kitabu cha Waebrania, neno la Mungu hupenya hadi kwenye mifupa, mishipa inaingia mpaka kwenye yale mafuta ya mifupa ile. Neno la Mungu linapenya mpaka kwenye mifupa. Nitasoma mstari mmoja tu wa kitabu cha Waebrania uone. Niliunukuu kwa Kiingereza, samahani. Nitausoma hivyo hivyo jinsi ulivyoandikwa. Hebrews chapter 4 verse 12 unasema, "For the word of God is living and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of soul and the spirit, and of joints and the marrow, and a discerner of the thoughts and the intents of the heart." Kwamba neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo wa kugawanya nafsi na roho na kupenya katikati ya mifupa. Kwa Kiingereza ndio imeandikwa vizuri, na kupenya katikati ya nafsi, lakini kwa Kiingereza imeandikwa inapenya katikati ya bones mpaka kwenye eneo la mifupa, linakaa huko kwenye mifupa ndani kabisa. Neno la Mungu lina uwezo wa namna hiyo. Ndugu zangu wapendwa wa Tanzania wenzangu, niwakaribishe.